Japanese delegation consists of private sector and mainly a housing company and the consultant company and a development company.
Nimeambatana na makampuni ya ujenzi, ushauri na uendelezaji wa miliki ambazo zimekuja kuangalia fursa za uwekezaji Tanzania. Kwa hali ya sasa ya Tanzania ambapo idadi kubwa ya watu ni vijana, ambayo kwa kiasi kikubwa inapelekea ukuaji wa miji kwa haraka.
And present Tanzania situation is very similar our Japanese situation after World War II.
Hivyo tumeona uendelezaji wa miji na makazi kutakuwa na mchango mkubwa kwa Tanzania.
It means population is very young and very
Na leo kampuni nyingi ambazo nimeambatana nazo zina historia ya muda mrefu na teknolojia ya hali ya juu katika masuala ya uendelezaji wa miji na makazi.
so urbanization. Therefore, knowledge about such
Kwa mfano, ukuaji wa miji unasababisha ongezeko la joto, ila kwa Japan, kampuni zinazojishughulisha na masuala ya makazi zina teknolojia ya kisasa ya kuondoa hewa ya carbon dioxide.
and have a very high cutting edge technology to reduce.
Teknolojia hii inaweza kuwa na mchango kwa Tanzania.
It might be a contribution to new supply in Tanzania.
Ni semina ya pamoja kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawekezaji kutoka Japan, wawekezaji katika sekta ya miliki, maana ya real estate. Na kama nilivyosema wakati wa hotuba yangu ya ufunguzi kwamba Tanzania tuna uhitaji mkubwa wa nyumba, kwa sababu katika sensa ya mwaka 2022 utaona ukuaji wa miji yetu umekwenda kwenye asilimia 34.9. Ni ukuaji wa kasi kubwa sana, kwa kasi kubwa sana. Lakini sio tu hivyo, hapo zamani tulizoea kuona ukuaji ukiwa katika majiji kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya. Na sasa umeona Dodoma na yenyewe inakuwa kwa kasi, lakini katika sensa ile ilituonyesha miji kama Geita inakuwa kwa kasi sana, miji kama Katavi, Mpanda inakuwa kwa kasi sana na asilimia kubwa kuliko hata jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna uhitaji wa makazi kama upungufu wa makazi kama milioni 3.8 kwa mwaka. Kwa hiyo tunakaribisha uwekezaji.
Semina ya leo ni semina nzuri kwa upande wa wakala ambapo tumekutana na wawekezaji kutoka Japani. Takriban zaidi ya makampuni 30 yamekuwepo leo na tumefanya mazungumzo na tunaendelea kufanya mazungumzo nao tukiangalia namna ambao tunaweza tukashirikiana kwa pamoja katika kuendeleza miliki za wakala na katika kusaidia taifa letu kwenye masuala ya nyumba. Nchi ya Japani ni nchi ambayo ina uchumi namba 4 duniani na ni nchi ambayo imeendelea kwa teknolojia, na sisi kama Wizara ya Ujenzi, Wakala wa Majengo Tanzania, tukishirikiana pamoja na nchi ya Japani itatusaidia katika kujenga nyumba ambazo ni nyumba janja, smart buildings. Lakini pia sasa hivi dunia inaelekea kwenye green sustainability. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Wajapani itatusaidia sana katika kuimprove nyumba ambazo tunazijenga, na hasa hasa Japani ni nchi yenye uchumi mkubwa. Kwa hiyo wawekezaji wakija pamoja na fedha itatusaidia katika kujenga nyumba ambazo zina gharama nafuu na tutajenga kwa wakati mfupi.